Sasa shida tu moja, hamujaniambia vile tutapangana, vile tutalala. Hii area tu iko mahali ya kulala kweli? Eh? Iko mahali ya kulala wapi? Ati hapa kwa nyumba ya nani? Eh? Nyumba ya nani? NAONA KUNA MREMBO MMOJA hapa amesema niende nilale kwake. Si mnaona huyo mrembo ataniweka na shida na ule Rachel wangu. Sasa nitajibu yeye namna gani kwamba nilala kwa anyway. Wacha nitajipanga siku ingine. Watu wa Kuria tumekubaliana. Kwa hivyo mimi nataka niseme asante sana. Mimi nataka niwaombe tuungane. Mimi nimesema ya kwamba tukienda mbele tunataka tuunganishe taifa letu la Kenya liwe taifa moja. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Kuria, mnataka tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane? Niunganishe Kenya iwe moja, tuache ukabila, tuache mirengo, tuache uhasama, tuungane kama nchi moja ya Kenya. Vile Mungu alituweka Kenya hii, sisi ni ndugu moja, watu wa taifa moja, wa nchi moja, with a common destiny inaitwa Kenya. Tumekubaliana jameni? Mnasema tuungane, sio? Wale wanakubali niunganishe Kenya nione kwa mkono. Bas, nyinyi ni watu wazuri, mimi nawapenda sana, mimi nawatakia heri. Wacha nichukue nafasi hii. Mimi nimekuja na deputy wangu awasalimie.
Watu wa Nyamanje, hamjambo? Hamjambo tena. Muko salama? Hapa ndio Kuria East kwa Mheshimiwa Kitayama. Hapo hamkuanguka, mlichagua mtu ya maana sana, na tunafurahia kazi yake tukiwa na rais. Tumefika hapa Kuria East tukiwa na rais kwa mambo ya maendeleo, kwa sababu Mheshimiwa Rais, hao watu ya Kuria East waungwana. Siku mimi na wewe tulikuwa chini kabisa, hawa walitushikilia na maombi na kura zao. Sio ni ukweli? Na hao watu rais pia naona wako chini kidogo, mambo ya barabara, mambo ya maji, mambo ya stima, pia ni haki tuwashikilie. Si ni vizuri mshikiliwe? Kwa sababu nyinyi mlitushikilia tukiwa chini, na nyinyi kwa sababu mko chini kidogo, rais akituongoza tushikilie watu ya Kuria East kwa mambo ya barabara, kwa mambo ya maji, kwa mambo ya stima. Tumekubaliana? Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.
Niko na mjumbe Kitayama.
Asante sana. Abantu baitu mbuya toha toraye mbuya tuhoyere tone migoko gukumaho mugeni weito tone migoko tamukaribisha mbe buya kimwe auri amaiga mbuya kugenderera. Asante sana Mheshimiwa Rais, mimi nikushukuru sana kwamba umefanya kazi yangu imekuwa rahisi kiasi, kwa sababu uliponiita mimi na Mheshimiwa Robi tukakuelezea mambo yetu ya Kuria, hasa hasa Kuria East, uliweza kuyatamka yote hapo mbele hata kabla mimi kusimama hapa mbele. Nikushukuru sana. Lakini Mheshimiwa Rais, ngoja nichukue tu nafasi hii pia kusema asante, kwa sababu hayo yote ambayo unatufanyia sisi hapa Kuria inastahili tuseme asante, kwa sababu sasa tuko na maji na tunaamini kwamba yatatembea vizuri. Hospitali yetu hiyo umetamka vizuri, tunakushukuru. Na vile vile pia mambo ya TTI ambayo ulianzisha miaka ya nyuma kidogo, sasa tena una mpango mzuri pale. Mimi nimeweka pesa ya CDF tunajenga madarasa. Wewe ninakuomba tu Mheshimiwa Rais, ili tuunganishe Kilgoris constituency na Kuria East constituency, tuweke daraja tu pale iweze watoto wetu waweze kupita pale, waweze kuendelea pale. Na vile vile pia Mheshimiwa Rais, hapa mahali ambapo tumeweka hii maji, Mheshimiwa Rais, ng'ambo hiyo kuna mto, kabla ya ng'ambo kwanza, kuna mto unaitwa Tebesi, mto mkubwa sana. Nao vile vile unatoka chemichemi alafu unapanuka na kuwa mto mkubwa. Mvua ikinyesha, Mheshimiwa Rais, watoto wangu hawaendi shule, hawaendi shule. Na kuomba Mheshimiwa Rais tuweke daraja. Ziko daraja mbili tu pale, na sio daraja kubwa, ni daraja kidogo tu, na unajua ndio mdosi wangu. Hata tukiweka 25 million hapa, 25 million na 50 million pale, basi tutakuwa mambo yetu imekamilika. Nikushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu pia market zetu umetuchunga vizuri. Ntimaru tayari inaendelea, asante. Kwa mara ya kwanza kuna Wakuria ambao sisi hatujapanda ghorofa. Kwa mara ya kwanza tutapanda ghorofa tukienda kununua chakula pale juu ya ghorofa. Asante sana.
Hii ya Kegonga vile vile tunakushukuru kwa sababu inaendelea na procurement.